Nisikize vizuri sana. Yaani huyu alinyang'anywa kizazi chake na jini. Alikutana na jini. Umeelewa? Alikutana na jini. Jini lilimwomba kibunzi, sema kibunzi. Unafahamu kibunzi? Unafahamu kibunzi? Au kwa lugha nyingine? Kibunzi cha nini? Cha mahindi. Alikuwa anakula muhindi, akaombwa kile kibunzi. Kumbe ni jini, likashuka makaburi ya Kola. Alikuwa mpanda bajaji. Toka hapo ashiki mimba. Ilikuwaje? Hebu waeleze watu. Kwa sababu Mungu anakurudishia. Ilikuwaje? Eleza toka mwanzo.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja nilikuwa nakaa Mbigwa, nikawa majira ya saa 3, nikawa narudi nyumbani. Njiani nikanunua hindi nikawa nakula. Ndani ya ile bajaji kukaa kuna mdada mmoja akawa amekaa mle ndani.
Ndio.
Basi yule dada akawa amekaa mle ndani akaniambia, dada, samahani, ukishamaliza kula hicho kibunzi na kiomba.
Kinini?
Kibunzi cha hindi.
Kinini?
Kibunzi cha hindi.
Nimesema kibunzi, si ndio? Tuendelee.
Akaniambia, nikamwambia dadangu, samahani, mbona nimekaa mlangoni? Acha tu nikitupe. Hapana dadangu, nitaenda kukitupa mbele ya safari. Nikamwambia dadangu, sipate tabu, nitakirusha tu nikishamaliza kula. Hapana, mimi nakusubiria. Wakati huo tulipokaa kwenye ile bajaji tulikuwa wanawake wawili. Ile bajaji taa ya mle ndani ikazima, kule mbele ndio ikawa inawaka. Yule dada sikufanikiwa kumtazama usoni, kila nikimwangalia naangalia pembeni, hataki nimtazame. Basi mimi nilipofika pale nikamwambia dadangu nimeshamaliza. Akaniambia kama umeshamaliza, akakinga mfuko wake aliokuwa amebeba, akasema weka humu.
Mfuko akakinga. Mwindi ndio wewe, kula ule wewe, kibunzi apokee mwingie kwenye mfuko.
Akaniambia dadangu, naomba uweke humu, nikaweka mle. Yeye akashuka pale Kola, nikaanza kumuuliza bajaji, kwa nini huyu dada kaomba kibunzi changu? Alafu kwa nini taa huku nyuma iliwaka, huku mbele iliwaka, nyuma ikuwaka? Akasema konda, akasema mimi mwenyewe nashangaa, ni muujiza wa ajabu sana. Wewe umempa kile kibunzi? Nikamwambia yeye. Akasema ulipompa kile kibunzi na taa yetu katuashia. Nikaanza kuogopa, nikamwambia kakaangu, mimi mwenyewe kwa huku nyuma huku sitokaa tena, naomba nikae mbele.
Alishuka wapi?
Yule alishuka Kola.
Makaburini ya Kola.
Makaburi ya Kola ilikuwa saa 3. Basi yule dada ulikuwa usiku.
Usiku.
Aliposhuka pale sisi tukamwacha pale. Nikaanza kujiuliza, kakaangu, kwa nini taa mbele nyuma inawaka? Akasema mwenyewe anashangaa wakati ilizima ghafla.
Wakati mwanzo ilizima ghafla, baada ya kushuka ikawaka.
Baada ya kuzima ikawaka, akasema ngoja twende tu, ya Mungu mengi. Nilipofika mbele nikaanza kuogopa, nikawahadisia na wenzangu, akasema huyo
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Sawa? Ulifanikiwa kumwona mikono na miguu?
Miguu sikuiona wala mikono sikuiona. Ila ni alikuwa mtu ambaye yupo serious, kaangalia pembeni. Nguo zake alivaa alijistiri hadi mikononi. Na nywele zake zilikuwa ndefu sana zinafika hadi shingoni.
Kibunzi, sema kibunzi. Baada hapo ikawaje?
Baada ya hapo nikaa na mimba, hiyo mimba ikaa miezi 3 ikapotea ghafla, nikawa sina, nikawa najishtukia mbona mimba nilijikuta ni ya nini, nilikuwa nawaza kwenda hospitali kwenda kupima kama ni mimba miezi 3. Nashangaa mimba sina na tumbo hamna, nilikopotelea sijui. Basi siku zangu nikaa naenda kama kawaida, nikaa sijui tatizo ni nini. Kuanzia hapo sijai kupatika tena mimba. Ila kila
Kibunzi kilichukuliwa nini? Kizazi. Na Mungu amesema nataka rejeshe nini? Kizazi.
Na baada ya hapo kila nikikaa nawaza kama naona watoto wawili mapacha waliofanana sana. Hadi leo hii nilipokuja hapa kanisani nashangaa kama ni mtu ananirudishia ananiambia wewe una uzao wa mapacha sana, sasa hivi tunakurudishia. Hatuwezi kukurudishia kwa sababu wewe una amri sana. Kwenye kabila lenu mmeongoza sana kwa kuzaa mapacha. Hatutakurudishia mapacha wewe, lazima utakuwa mtu wa kuteseka tu. Ndio ndipo kwa
Unasikia? Wamesema tunakurudishia afu wanakataa. Wanasema tukurudishie mapacha, si ndio? Kizazi chake kinarudi, anabeba mapacha. Pacha kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu.